Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa nini tumefikia maamuzi haya sasa? Tumeyafikia maamuzi haya sasa kwa sababu sisi kama nilivyotangulia kusema ni wanachama ambao tumekuwa ndani ya chama chetu cha ACT Wazalendo tangu kuanza kwake mpaka leo tunapoamua kuachana na hiki chama. Tumeamua kufanya maamuzi haya sasa kwa sababu ya matamko ambayo yameendelea kutoka, ambao tumeendelea kuhoji na kuuliza kwa nini tumekuwa tukitoka kwenye misingi ya chama bila kupewa majibu. Mtu akitokea kuhoji na kuhitaji kupewa majibu, basi huyo ni msaliti. Kitakachofuata, kiongozi ana mamlaka ya kumfukuza mtu hata kwa kuvunja katiba, kama alivyofanya juzi alipokuwa mkoani Manyara kwa kumfukuza mwenyekiti wa chama ambavyo kikatiba hana mamlaka ya namna hiyo, kwa sababu tu mwenyekiti wa chama amehoji uhalali wa maamuzi anayochukua. Lakini pia imesababisha hata madiwani wetu tuliokuwa nao kumtangazia wazi wazi kutoka halmashauri ya Hanang' pamoja na halmashauri ya Mbulu kwamba na sisi sasa, kwa sababu na maamuzi ya namna hiyo nje ya kuvunja katiba, nasi tunaachana chama, tunawaza kwenda kwingine. Kwa hiyo tukaona kulingana kwamba tumekuwa tukionya kila mara, tumekuwa tukitoa ushauri kila mara, tumekuwa tukiandika. Andiko langu la mwisho nimeliandika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka jana, nikijaribu kuhoji vitu mbalimbali ambavyo naona vinakwenda kinyume na katiba, nikihitaji kupewa majibu na kuonyeshwa mwongozo, labda tungekuwa na mwingine tofauti. Lakini mpaka leo tunapoongea mimi na nyinyi, haijawahi kamati kuu, hajawahi kiongozi wa chama, hata wale wapambe wake kunipa majibu juu ya yale ambayo niliyahoji. Nimeulizwa wengine wako wapi? Wengine wako njiani wanakuja, tumeona tusiendelee kuwachelewesha, hasa waandishi wa habari. Lakini pia wengine wanaokuja ambao kama nilivyosema, huyu Ramadhani Ramadhani ambaye aliwahi kuwa makamu mwenyekiti taifa Zanzibar yuko njiani anakuja, hajafika. Lakini pia Leopold Lucas Maona ambaye amewahi kuwa naibu katibu mkuu bara, huyu yupo kwenye mitihani, yuko Open University, yupo kwenye mitihani. Lakini pia tunaye mtu mmoja anaitwa Sidadi, katibu wa jimbo la Kibamba, huyu naye yupo kwenye mitihani. Lakini yuko Robert Kihiri, huyu yuko safarini kwenye mambo ya biashara. Hatuwezi pia kusema kwa sababu ni ndugu zetu, na wengine mnaona wanaanza kuingia, kama ambavyo nimesema kwamba wapo lakini wako njiani. Nafikiri waandishi mnaweza kuwaona wanapoingia sasa. Naomba waje mbele, watatusamehe, waje wasimame tu. Nafikiri hilo nitakuwa nimelijibu, na nilichokisema kwamba wako njiani wanakuja, unaweza kuwa umekitambua sasa na kukiona.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.